Safi.
Mnara umegoma kusimama.
Mnara?
Leo mnausimika.
Sasa tunakwenda kwenye misemo ya wahenga, nakwambia la ya bao lazima lichelewe, na likichelewa ndio uzima wa mwanaume. Na Dodoma Jiji huyu huyu katika tunapokutana naye hapa hapa Chamazi kwenye msimu uliopita ni mechi kati ambao tuliita I am tough game, tunataka kutangaza ubingwa. Dodoma Jiji akamwambia nenda mkatangazia ubingwa. Na leo tena Dodoma Jiji huyu na uwanja huu wa Chamazi anakuja kutusumbua na mida ile ile. Lakini sasa uoga namuuliza kitu kimoja, hivi anapojaribu kung'ang'ania bomba, je, ana uwezo kumiliki mikiki mikiki ya Yanga? Je, unapojaribu kukimbizana na Yanga, je, mafuta yeye anajitosheleza kukimbizana na Yanga? Pumzi unayo? Sisi waga tunasema tuna msemo mmoja ambao unasema kwamba ishi mpaka ishe. Na hata mashabiki wa Yanga ambao waga na kwa hapa Chamazi, wale wenye dakika ya 80, sijui dakika 88 anataka kuondoka. Kama tangu nani msemo hapa kwamba ishi mpaka ishe. Dodoma Jiji kwangu mimi tangia pande kwenye ligi kuu, kama akili zangu hazijapotea, hajawahi kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga, wala sare hajawahi kuipata. Zaidi zaidi na kuaga ni mikiki mikiki, lakini kudundwa lazima adundwe. Na siku zote nakwambia jogoo wa kijijini toka lini kawika mjini. Mimi nimetoka kutoneshwa na nani? Kagera Sukari. Mechi ya kudondoka dondoka kama alivyokuja na Dodoma Jiji. Na Dodoma Jiji na yeye leo alikuja kufuata mfumo ule ule wa kudondoka dondoka, lakini nikamwambia kwenye dakika kama ya 88 hivi 87 cha kigoli cha jioni lazima nikuambe, na ni kweli masaa yangu ni yale yale. Ndio tunakwenda sasa hivi kwenye dakika 80 kama na 7, kiungo alotoka bench Mdafri Yaya aka Mpemba kuda dadeki kaniwambia mtu. Kwa hiyo tunaondoka na ushindi wa pointi 3. Sisi tunachokuwa tunakiangalia ni pointi 3 muhimu na sio upande wa magoli. Kwa hiyo watoto wa Mudi acheni washinde migoli mingi mingi, lakini hata yeye mwenyewe nikimwangalia hata kule alipocheza na wale wa kopesha mabeseni ilikuwa moja kigoli cha papatu papatu, lakini mimi utofauti kati ya mimi na watoto wa Mudi ni mimi napiga blockbuster one missile. Kwa hiyo tujipongeze kwamba tumeweza kufanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu, kwa hiyo tunazidi kujikita kileleni. Na hisi Azam ambaye alikuwa ananing'inia pale nafasi ya pili ni kwa tulikuwa tunalingana kipoint 31 kwa 31 mpaka sasa Azam nishamning'iniza na mzidi pointi 3, Simbilisi na mzidi pointi 8. Kwa hiyo sasa kama mashabiki wa Yanga tunazidi kujikita kileleni, tunazidi kukita mizizi kwamba tushachukua pointi 3 muhimu. Kwa hiyo watoto Mudi hapa natamani kusema kwamba kigoli chenyewe cha jioni unamrudishia jibu kama lifuatavyo kwamba kumbe Dodoma Jiji na mtoto wa Mudi, kumbe Dodoma Jiji yuko vizuri. Mtoto wa Mudi ni kulamba 5-1, Dodoma Jiji 1-0. Hata kama kigoli cha jioni. Lakini tulichokuwa tunakihitaji pointi 3 muhimu. Na kweli wananchi kaja kukutana kwenye ule msemo kwamba hili choto hapitagi, Dodoma Jiji kajipendekeza kapita. Kwa tumechukua pointi 3 muhimu, tumelipa fadhila za Kagera Sukari, tumechukua pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa tunakwenda mtani na hisi tarehe 8 tena tuna mchezo mwingine kati ya Yanga dhidi ya wale wakopesha mabeseni kutoka Kigoma kule, Waha wale. Kwa tutakapokuja hapa naye tunamlambalamba. Akija na mchezo wake kama kulalalala, sisi tunakwenda kumning'iniza mwishoni mwishoni. Sisi tunajua ukijifanya mbishi, sisi tunakuwa mbishi zaidi yako.
Dodoma Jiji alijifanya mbishi.
Dodoma Jiji sio leo tu. Dodoma Jiji wewe fuatilia mechi zao zote, ni wabishi kweli kweli. Tena watoto hao naweza nikasema ni watoto watukutu, lakini anajaribu kukimbizana na sisi. Unajua sisi tunapokimbia barabarani kwenye hardway tunasema kwamba tuko full tank. Sasa tunavyojaribu kukimbizana na sisi, je, uko full tank ama mafuta yenyewe yanadebela debela? Lakini si unaona sasa mwisho wa siku kilomita 90 hazijaisha, Dodoma Jiji mafuta yamekatika, tumemuamba. Dodoma Jiji nimemwacha ndani huko. Mtoto tabaki kwa mtoto, mlima mazabibu tabaki kwa mlima mazabibu tu. Kwa sasa Dodoma Jiji tangia pande kwenye ligi hii ya Tanzania bara mbele ya Yanga, iwe kwao Jamhuri ama Chamazi Benjamin Mkapa au Shamba la Bibi pale Uhuru, hajawahi kuchukua pointi 3 ya Yanga. Unakuwaje kuja kuchukua pointi 3 Dodoma Jiji kwa wananchi ambao wanahitaji mechi kadhaa kadhaa tu watangaze ubingwa? Dodoma Jiji naweza nikamfananisha kwamba uoga anajaribu kunizuia mimi. Sasa nakuja kwenye msemo wa kwamba mwanaume halali njaa bali atachelewa kula tu. Unaona kwenye msimu uliopita hataki kutangaza ubingwa, hataki kutangazie kwake, tukamlamba, ilikuwa piga nikupige, mwenyewe ulikuwa hapo siku hiyo 2-4 tukatangaza ubingwa. Na leo tena piga nikupige, mwisho wa siku leo kimenaza. Siku hiyo alikuwa anajifanya piga nikupige, anachomoa, kila nikimpiga kachomoa, kila nikimpiga kachomoa, lakini mwisho wa siku leo aya kimenasa. Kwa hiyo tuambie kidude kimoja kinauma, ni heri ufungwe migoli mitatu kuliko kufungwa goli moja. Goli moja linauma. Kwa hiyo kila kwetu sisi, kila mechi tunakutana nayo.
Mnamkaribisha Mashujaa sasa.
Ewa, sema usiseme Mashujaa, sema wakopesha mabeseni kutoka Kigoma, Waha wale wakopesha mabeseni. Kwa hiyo yule mnamo tarehe 8, ina maana tunapumzika leo, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Alhamisi tuna mechi nyingine hapa. Ratiba yenyewe kausha damu hii. Tena ni washukuru vya wachezaji wa Yanga.
Wameteremka jana Mwalimu Nyerere International, leo mechi tena wameteremka jana saa 8, wamepumzika masaa kadhaa tu, leo mechi. Tunasema kwamba hii ratiba ni kausha damu, lakini kwenye kausha damu humu na sisi tunazidi kuwakausha au kila tunaokutana nao. Kwa hiyo Dodoma Jiji mpaka sasa hivi kasharara yebo, Yanga moja Dodoma Jiji.